Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa niseme naunga mkono hoja na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake ambayo ameitoa leo. Ni hotuba ya matumaini. Hata uteuzi wake alivyokuwa anateuliwa kwenda Wizara ya Afya, watumishi walitabasamu sana wakijua kabisa wamepata mtu ambaye alifanya naye kazi, lakini kipindi chote amekuwa akionyesha uwezo alionao wa hali ya juu sana. Cha kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, niseme wazi kwa Watanzania wafahamu jambo moja. Mheshimiwa Rais kwenye Wizara ya Afya amefanya vitu vingi sana ambavyo havikuwepo kwa muda wa miaka mingi sana toka nchi yetu imepata uhuru. Anaenda tu kwa takwimu, tulikuwa na Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake tu kifupi ameongoza MRI 6 ambazo hazikuwepo nchini. Lakini Mheshimiwa Rais ameongeza CT scan 32 ambazo hazikuwepo kabisa nchini. Lakini wakati huu saizi tayari ameshaanza kununua magari ambulance 727 na tayari magari yameshaanza kuwasili nchini. Hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta ya afya na Wizara ya Afya inaweza kutimiza malengo yake na inaweza kutimiza majukumu yake kama ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakitegemea. Achana na ujenzi wa miundombinu kwa maana vituo vya afya, mahospitali ya mikoa, Mheshimiwa Rais kwa kweli anastahili kila heshima ambayo inatakiwa sisi kama Tanzania tumpe. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya jambo kubwa kwenye taifa lolote lile ni swala la afya. Mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Si swala la fedha, si swala la nini, ni afya. Unapoimarisha miundombinu ya afya kwenye taifa lolote, umepigania maslahi ya taifa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hata ukisoma takwimu na idadi ya vifo vya mama na mtoto vimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa haya yote ambayo anayafanya, na hata ununuzi wa digital x-ray, ameshanunua digital x-ray 199 na hata wilaya Makete tumepata digital x-ray, ambao kitu ambacho sisi Makete hatukukiwahi kukitegemea kuwa na digital x-ray, lakini tumeweza kupata pale Makete. Lakini pili, kuna emergency hizi block kwa maana EMD tayari hata Makete pia zimeshajengwa. Kwa niaba ya wananchi wa Makete, Mheshimiwa Waziri, tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi. Nashukuru sana kwa maana ya kwamba kuna wakurugenzi na wataalamu wa Wizara ya Afya kwa kweli sisi kama wabunge na mimi mbunge wa Makete wanatupa ushirikiano. Jambo moja ambalo naliomba kwa ajili ya wizara, kwa ajili ya Makete na wananchi wa Makete wanatusikiliza, ni swala la madawa. Swala la usambazaji wa madawa nchini ni lazima tuliangalie kwa ukaribu sana, na vifaa tiba. Kwa mfano mimi nina vituo vya afya takribani 4 vimekamilika. Kituo cha afya Bulongwa, kituo cha afya Kituro, kituo cha afya Mbarache kimeshakamilika, kituo cha afya Lupalilo kimeshakamilika, lakini hivi vyote vina changamoto ya kutokuwa na vifaa tiba ili viweze kuanza kutoa nini huduma. Tusingetamani sana vikae muda mrefu kwa sababu vitaanza kuleta taswira ya kwamba majengo yamejengwa lakini huduma haipatikani. Na nilikuwa naongea na mkurugenzi wa MCD saizi na ameniahidi, nimpongeze sana mkurugenzi wa MCD, anafanya kazi kubwa sana. Ametuahidi kwamba atatuletea vifaa tiba pale Makete. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri kwa hili jambo muweze kutusaidia. Jambo langu kubwa lingine, Mheshimiwa Waziri, kuna hili jambo la wanafunzi ambao wanasoma udaktari. Na hapo Mheshimiwa Waziri ninaomba tusikilizane sana. Tuna wanafunzi ambao wanasoma mnasema wanasomea madaktari utabibu, madaktari wa utabibu, mambo ya utabibu. Wanasoma kwa muda wa miaka 5. Wakishasoma kwa miaka 5 mnawapeleka internship, kwa maana wanakuwepo na ile post internship exam, I mean pre internship exam. Hasa kumekuwa na changamoto sana. Watoto hao wengi ni watoto wa maskini. Amesoma kwa muda wa miaka 5, ameenda kufanya field, ametoka kwenye field, mnampa mtihani huu mtihani ambao kwa kweli kwenye syllabus haupo. Ila nyie mliweka kama sehemu ya kuchujia kama sikosei, au ilikuwa mna lengo gani? Lakini hawa watoto wamesoma miaka 5, na ukisoma kwa takwimu za mwaka 2021 2022 kuna madaktari 200 ambao wamemaliza miaka 5 wamesomeshwa na maprofesa wetu hapa nchini. Lakini baada ya kufanya mtihani wa pre internship exam wamekwama, mmewaondoa kwenye mfumo. Sasa issue ni moja, miaka 5 daktari amewekeza kwenye kusoma, lakini mtihani huu ambao sio tu wa chuoni, ni mtihani kutoka kwenye baraza la madaktari, mnaita MCT. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, kumbuka hawa ni watoto wa maskini. Angalieni utaratibu mpya jinsi gani ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu Hata rufaa zao, ukataji wa rufaa kwa mtu ambaye ameferi hii post, I mean pre internship exam, mwanafunzi huyu utaratibu wa ukataji rufaa haupo open. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, tuna watoto madaktari zaidi ya 200 wamekuwa disqualified licha ya kusoma miaka 5 darasani na wamefundishwa na maprofesa wetu hawa, lakini pili wameenda field na wamefanya vizuri. Lakini huu mtihani ambao hauna syllabus, inawezekana nyie mmeweka ndio mlango wenu wa kufungulia mtu aweze kupita, umekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa madaktari wetu nchini. Wakati ambao taifa linahangaika na upatikanaji wa madaktari kwenye vituo vyetu vya afya na hospitali zetu, ninaomba Mheshimiwa Waziri mliangalie jinsi gani ya kuliangalia. Ninajua mlichokuwa mnachokiangalia, kwa maana kuna sekta binafsi ambayo imekuwa ikipitisha madaktari ambao wako disqualified, wanaenda kutusababishia matatizo. Tafuteni namna jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao wamepita chuo kikuu cha Muhimbili na maprofesa ambao tunawaamini waweze wakaende kulisaidia taifa.
Taarifa.
Hawa watu 200 ni watu wengi sana, wamesomea miaka 5, mama ameuza miti, ameuza kuku, amefanya nini.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba ni muhimu sana tuka standardize madaktari ambao wametoka kwenye vyuo na sasa wanaenda kugusa mgonjwa, kwa sababu sasa inakuwa utaalamu na huduma watakaoitoa unahusu kifo ama uzima wa mteja. Kwa hivyo ni swala ambalo kama taifa hatupaswi kucompromise nalo. Kwa hivyo pamoja na gharama mtu anayoweza kuingia kwenye training, lakini at the end of the day daktari anaenda kugusa mtu na hujui atagusa nani. Atakugusa wewe mbunge, atagusa mkeo ama mtoto.
Haya, asante. Taarifa hiyo Mheshimiwa Sanga.
Usalama ni muhimu sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na ninamheshimu sana Mheshimiwa Kigwangalla kwa sababu hii ni field yake, na hata mimi mawazo yangu yalikuwa ni hayo kwamba Dr.
Sasa mwite basi Dr. Kigwangalla.
Kigwangalla, mawazo yangu na mimi ilikuwa ni yanaendana ni hayo, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, huu mtihani ulikuwa una lengo fulani ambalo waziri analifahamu, lakini umekuja kuinclude hata vijana ambao wako qualified na wamesomeshwa na madaktari wetu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba kama ni mchakato uweze kuangaliwa ni jinsi gani ya kuweza kudhibiti. Ni kweli katika jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika hatuwezi kucompromise ni swala la afya na uhai wa mwanadamu. Na hili pia nipitie hapa hapa Mheshimiwa Waziri, kati ya jambo ambalo unatakiwa uliangalie sana ni maslahi ya madaktari kwenye taifa letu. Ninakuomba sana, kati ya watu ambao tunaweza tukawa tunazungumza sasa hizi kwa sababu tuna afya ziko njema, toka hapa nenda pale Benjamin Mkapa, toka hapa nenda Muhimbili, toka hapa nenda sijui hospitali gani ya mkoa rufaa Bugando, madaktari wanafanya kazi katika mazingira magumu kwa 24 hours. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, angalia maslahi ya madaktari kwenye taifa letu. Sisi hapa tumeshiba, tunaweza kuwa tunaona ni jambo rahisi rahisi, lakini ukienda kwenye mazingira ambayo wanafanya kazi ni mazingira magumu. Takwimu zinaonyesha mwaka huu tu 2022 2023, 2022 2023 wagonjwa milioni 35 wamepitia kwenye mikono ya madaktari wetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana Mheshimiwa Waziri, na siamini kama serikali inaweza kucompromise kwenye kuboresha maslahi ya madaktari wetu kwenye taifa letu, kwa sababu sisi wote jeuri yetu ni afya. Madaktari, wabunge, mawaziri na watu wengine wakulima, jeuri yao yote ni afya. Kwa hiyo ninaomba sana uangalie swala la maslahi ya madaktari kwenye taifa letu, wanafanya kazi kubwa sana mno. Nenda kwenye vyumba vya watoto njiti, na hili pia niweze kusaidia. Hospitali yetu ya Benjamin Mkapa ina changamoto ya mashine kwa ajili ya oxygen kwa ajili ya watoto njiti, na ninakuomba Mheshimiwa Waziri ili muweze mkulifanyia kazi. Mashine za oxygen pale zimepungua, na nimeshuhudia kwa macho yangu. Ni vema sana mkaweza kusaidia hospitali ya Benjamin Mkapa wakaongezewa mashine kwa ajili ya oxygen kwa ajili ya watoto wetu njiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini nasema wazi kabisa Mheshimiwa Waziri anafanya kazi nzuri, Mheshimiwa Mollel anafanya kazi nzuri, lakini the master of all it ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameenda kuifanya sekta ya afya ionekane ni moja kati ya sekta muhimu kwenye taifa letu na ameweza kusaidia kwenye mambo mengi sana. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri, chapa kazi, sisi wadogo zako tuko nyuma na Mungu akusaidie sana.
Asante, asante.